Karibu Tuzo Online.
Mayele wao anamsema ajiandae, Boko anakuja. Yaani huyo Mayele ajiandae, Boko anakuja. Wasijifanye sijui hao, sijui hakuna lolote. Sisi tupo vizuri na tunajiamini, wao wasajili na sisi tunasajili.
Lakini Aziz Ki naye waga naye anafanya vizuri.
Tutakutana baadaye. Aziz Ki ndo nani mama we? Aziz Ki yenyewe anabahatisha tu. Akipiga shuti kipa akidaka akilitoa, akilitema mtu ndakuja kumaliza. Kafunga Aziz Ki. Kwa mashuti senyewe tunapiga mashuti. Hujaona? Maswaumu. Kaza Kitunda naipenda Simba mimi mpaka naumwa. Nimeachana mume wangu kwa sababu ya Simba. Yeye UTOPOLO, mimi Simba. Na nimeapa.
Umesema umefanyaje?
Yeye UTOPOLO, mimi Simba.
Umesema umeachana na mume wako
Nimeachana mume wangu kwa sababu ya Simba.
kwa ajili ya uwanjani au kwa ajili ya mashabiki?
Na hawezi kanizuia mimi sije uwanjani. Natoa yangu, shida nini? Yaani nimesema hivi, kwanza sasa hivi kisu cha Simba haingii ala ya Yanga. Hata siku hii sasa hivi napiga Simba, ukijua wa Simba kama hivi I love you. So UTOPOLO wanatia uchafu.
Kwa sasa hivi unajiachia.
Yaani full kwa niko single. Si unaona sasa narudi nyumbani mwanangu.
Uko single una enjoy.
Na enjoy na kula burudani ya Simba. Jamani Simba la! Wataniua mwaka huu.
Ushindi wa leo tumetuma salamu za rambirambi duniani kote na Brazili kutokana na kifo cha the greatest player ever. Kwa hiyo ushindi tunaudedicate kwa Pele na familia yake.
Pele. Ndio mkaamua mfunge saba kabisa.
Ndio tuko nao pamoja, wametoa siku 3 za maombolezo na sisi tukawapa burudani ya magoli 7 kwa siku, wajiburudisha magoli 2.
Naam, tunaona lakini shamra shamra za kufunga mwisho wa mwaka huu. Wewe kwako umeufungaje?
Ndo tumeufunga hivi. Hat-trick, assist 2 za Ntibazonkiza na goli 3 za Captain Fantastic John Bocco, Papa Johnny Johnny.
Lakini Ntibazonkiza leo ameingia na ameonyesha umachachari wake. Je, wewe kwanza umemfahamu Ntibazonkiza kwanza leo ndo amekupa furaha kiasi hichi?
Hapana, alipokuwaga Yanga nilikuwa namtamanigi kinyama yani. Nilikuwa nasema jamani tungempata Simba kwa sababu pale ndo penyewe, kule ni butwa butwa yani kule. Yani hawana lolote, mambo mengi, lakini wewe si umeona yani mpira snake yani ni hivi, yani mpira boli linatembea.
Mambo mengi.
Umeona eh? Kwa hiyo pale kakutana na mafundi wenzake. Si umeona kwanza jezi umeona ilivyomkaa? Amependeza vibaya sana. Shout out.
Lakini wanayanga wanasema nyie mna maneno mengi lakini mwaka huu pia watachukua ubingwa. Wewe unaliongeleaje hili?
Hapana, hawezi kuchukua. Tusubiri, hizi ni mbio.
Ndio.
Mbio hata ndo kwanza tumeanza raundi ya pili. Kwa hizi ni mbio, wakae kwa kutulia. Msema ukweli dakika 90 na tumebakiza kama mechi 9 hivi. Hizo ndo zitakazoamua ubingwa. Wapunguze bahasha. Wapunguze bahasha.
Nani hao wapunguze?
Yanga wapunguze bahasha. Hata hizi zote mnaona sijui milioni 30 nini, kuna mkono wao. Lakini Mungu yupo.
Amewaona.
Mungu yupo.
Amewakumbuka.
Angalia toka ligi imeanza, timu gani inaongoza kwa goli nyingi, ushindi mkubwa kwenye mechi moja?
Ndio.
Tumetoka kumpiga Geita 5-0, wakaleta Mboyoyo. Tumekuja hapa tumempiga mtu wiki wiki, alafu magoli yenyewe unayaona, yani raha, yani ese, hata kama una stress za mapenzi, kama leo ulikuwepo hapo, mambo ni yente.
Nini watu wa Chuga pia nao unawaambiaje huku shangwe la Dar es Salaam ndani ya Simba?
I say, mambo ni fire. Yani kwa kweli inabidi tukajiorganize ndio tunakuja. Ise mwenyewe ndo nimekuja kwa mara ya kwanza.
Wewe ukiambiwa umchague leo mchezaji bora wa mechi ya leo, wewe unamchagua nani?
Mgunda. Tulitoka 1-1.
Kwa nini Mgunda?
Tulitoka 1-1 half time.
Ndio.
Alafu zimekuja kupigwa goli 6. Kwanza unaona mpira ulivyobadilika. Yes, Mgunda ndo master.
Master plan.
Master plan.
Lakini tunaona goli la Shomari Kapombe. Wewe lile goli pamoja na ile saba aliyoifanya Mgunda, wewe kwako unaiongeleaje kama shabiki?
Ndio maana kwambia Mgunda ni master. Tuangalie Simba ya Zoran na Simba ya Mgunda. Kuna mabadiliko makubwa mno. Kuna mabadiliko makubwa mno.
Je, unapoona Mgunda aendelee kubaki au pia anaweza ukatafuta pia mtu mwingine kuendelea kubaki kuwa kocha wa Simba?
Labda waongeze, lakini Mgunda anahitajika.
Kwa nini Mgunda sasa?
Ndio maana nakwambia angalia Simba ya Zoran na angalia Simba ya Mgunda. Kuna improvement kubwa. Kwanza tu ukitaka kujua Mgunda, boli linatembea, yani unaona pasi, unaona yani unaona wachezaji wanavyocheza, unaona wanavyopokea, mtu anavyo receive, anavyotoa. Yani unaona kabisa yani ni mpira wa kufundishika. Angalia magoli hivi kule kwanza, kama ulifuatilia goli la pili tulivyokuwa tunacheza na KMC, ndio leo magoli yalivyokuwa. Yani sio ile pupupa.
Ni hivi hivi hivi, kushoto kulia, kati, nyuma, mbele, nini, waya. Ndio hivyo.
Hivi unadhani kwamba ni kipindi cha nyuma mlivyokosa ubingwa ni chanzo kilikuwa ni kocha ama ni wachezaji wenyewe?
Hapana, wachezaji wetu wamecheza muda mrefu sana. Walikuwa wamecheza muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri ni ule uchovu. Ni ulikuwa uchovu msimu ule uliopita. Ndio hivyo, hamna timu. Unajua, hamna timu ambayo inaweza ikawa na ubora ule ule kwa kipindi kirefu. Hilo tunataka tukubaliane. Alafu ligi sio timu moja, yani raha ya mpira nao mwaka huu achukue huyu, mwingine hivyo, ndio inaleta ushindani. Kama sasa hivi Simba mnaiona haiwezi kukubali tena kuachia ubingwa kirahisi.
Lakini
Sasa mbona washabiki wa Yanga wanasema kwamba wingi wa magoli sio wingi wa pointi, kwa pengine pia mnaweza mkaachia ubingwa kwa mwaka huu?
Ni kweli nakumbuka ulikuwa ni msimu wa 2010 na ngapi? 17 sijui, walichukua ubingwa kutokana na goal difference. Magoli yanamata hata kwenye ndoa.